Mke wangu. Nani?
Sasa unaona ulize huyu nani? Si fundi, si unamwona anatengeneza TV huyu. Kwanza mimi mlipe 5,000 yake maana anadai 5,000, tukishamaliza mlipe aondoke.
Sawa sawa. Fundi, TV ilikuwa inasumbua nini?
Jamani, hii TV ilikuwa iwaki. Na mimi nimekupigia simu sana upatikani, ndio maana nikaamua kumuhitaji atengeneze mwenyewe. Sijui unazimaga simu zako ukiwa na wanawake zako huko.
Mke wangu. Unaenda wapi?
Kusoma ujui, hata kuona uoni, nataka nimjibu mume wangu.
Nataka kumwambia kweli, nataka kumdanganya.
Inawezekana ndicho anachokisema anamaanisha.
Mimi naenda kwa Samia.
Mke wangu, unanitisha. Umependeza hivi kwa Samia?
Sasa kwani kwa Samia jamani nisipendeze? Kupendeza tatizo?
Na huyo Samia huyo atatuletea mtoto ndani, sio bure.
Sasa ya kwako mimi nishakwambia naenda kwa Samia.
Sasa wanitengenezea picha gani mbele ya rafiki yangu mimi? Mimi yule nampiga akirudi leo.
Nakudharau.
Akirudi mimi nampiga. Nakwambia kabisa nampiga leo mimi nakwambia nampiga yule. Yule akirudi leo nampiga kwa sababu haiwezekani. Kabisa.
Mpaka njiani.
Nampiga mimi yule. Au ni mgeni sasa hivi.
We mrembo upo?
Kimya kimya. Tulia. Sawa. Tulia. Tena nataka ushirikiano wa dhati kwa maswali yangu nitakayokuuliza na sikuulizi mara mbili. Nijibu vizuri, ukinizingua tu. Nataka uniambie yule aliyekupa pesa ukamletea mke wangu ni nani? Oya, sikia.
Ni mtu wake Chiwelo.
Na unampelekea chakula ni nani?
Afu wewe unaonekana unijui, hunielewi. Na unapeleka chakula.
Eh, Mungu wangu. Na yule ni mtu wake pia.
Sasa nikwambie, sawa? Sitaki umwambie chochote mke wangu kutokana na kibano nilichokupatia hapa leo. Sawa? Na ukimwambia umeona kichwa hiki, na bomoe kichwa hiki, sawa? Na fomoe kichwa hiki. Na kingoe kichwa hiki. Na kibomoe hiki, sawa? Unaona vizuri?
Sawa shemu.
Mpotea. Mkoje nyinyi? Mkoje nyinyi? Mkoje nyinyi? Mkoje? Cheweru mke wangu unakosa nini kwangu? Wewe kitu gani unakosa kwangu mimi kwa mfano labda?
Du, mwanangu pesa yote hiyo? Hmm? Ungemwacha atumie dawa kwa sasa. Alafu kipata pesa mpeleke akasafishiwe mirija.
Siwezi Ansi. Siwezi kuacha kutafuta pesa. Mke wangu anateseka sana na mimi ndio mume wake. Hivi kweli inawezekanaje?
Ungemwacha ajifunze wewe. Eh? Anawezaje kutumia uzazi wa mpango wakati bado hajazaa? Au wewe ndio ulimwambia kwamba hauhitaji mtoto ndugu yangu?
Hapana. Mara kadhaa nilikuwa nikimshughulisha kuhusu hilo swala. Mimi mwenzangu alikuwa ananizunguka mimi bila kujua. Yaani mimi mwenyewe nimekuja kujua hivi tu sasa hivi. Lakini wala sikujua kabisa kama anafanya vitu vya ajabu kiasi hiki. Lakini haina shida. Ngoja nikaangalie itakuwaje. Basi poa ndugu yangu, mimi niende bwana. Sema si unitoe na bajaji yako.
Poa. Nani?
Na ni vipi wakati mimi naongea na wewe sasa?
Wewe nenda bwana.
Haina shida ndugu yangu.
Ah? Au umekereka? Hivyo mwana. Mimi sina hela.
Ni ngumu sana kwa upande wa mwanangu, najua anateseka kuuguza, lakini siwezi kumwekea kinyongo mke wangu, nitakuwa namtesa mwanangu.
Mimi nitapitia kazini kwake na kusema kwamba unamhitaji ili akija uongee naye. Yeye anaamini bado ni mkosaji kwako na huenda usimsamehe kabisa.
Mimi ni mzazi na mkosaji si mwanangu, na kama ananikosea ni nguvu za mapenzi. Sikumlea hivyo. Hebu nenda kanitiaje, alafu we kurudi, maana maji hamna.
Sawa mama, sitakawia.
Yule pia ni mwanangu, nenda kaongea naye vizuri, atakuelewa.
Sawa mama, nitamleta. Baki salama mama.
Mitihani imemfika mwanangu.
Sikiliza Juma, ni kweli kabisa, mi huwa naumwa, yani naumwa mpaka wakati mwingine siwezi kujisaidia peke yangu, lakini kwenda kwa mama yako mimi siwezi. Yaani ni bora ukanirudisha kwetu.
Safari ya kwenu na kwetu huwezi kuilinganisha, kuanzia umbali na hata nauli. Lakini mke wangu, mbona unanionea huruma? Hivi ushawahi kujiuliza 300,000 na zaidi ya matibabu mke wangu nimeitoa wapi?
Wewe si unafanya kazi, utakosaje pesa? Na kitu kingine mi siwezi kujua, wewe ndio ukawa na akiba zako, mi nitajuaje?
Sijafundishwa hivyo. Siwezi kuwa na kitu, siwezi kufanya kitu bila kukushirikisha. Wewe ndo unaweza kufanya kitu bila kunishirikisha mimi, lakini mimi lazima nikushirikishe kama mke wangu, kama mwandani wangu. Chochote nitakachokifanya lazima wewe ukijue. Sasa nitaenda kumwambia nini mama?
Ha? Kwa kumbe umetumwa?
Hapana. Mama hakunituma, isipokuwa alinishauri kama mama kwangu. Kwa hiyo kama umekataa, kama ukuridhika, kama upendi busara zake, haina shida, haina tatizo, haina wasiwasi mamangu, wala usijali.
We Juma.
Mke wangu, binafsi mimi nafurahi sana. Nafurahi kuona una amani, nafurahi kuona ukiwa katika hali hiyo. Kwa hiyo naomba furaha hii iendelee kila siku. Hata hii pia ni wajibu wangu. Wajibu wangu, lakini pia mke wangu, nakuomba sana usije kurudia tena kutumia uzazi wa mpango. Nimekuoa kimapenzi, nimekuoa ili tujenge familia, nimekuoa ili uwe mama na mimi niwe baba. Natamani pia mamangu haitwi bibi, nafikiri unafahamu hivyo. Yeah, kwa hiyo acha hiyo kitu kabisa. Mimi nafikiri vitakuwa katika mstari, kwa sababu tukiwa na amani, tufurahi.
Chiwewe, pesa ambayo nimekutumia jana ndo nakuja hapa kutumia na uiboya.
Don't forget to subscribe,